Mimi bwana ndo mgeni wako. Ehe, mimi kwa lugha nyingine naweza kusema mie mfanya biashara, mie mganga wa tiba asili, mie mganga wa kienyeji. Biashara yangu sio matangazo. Mie biashara yangu ubunifu bwana. Ehe, dawa zangu mie bwana hizi hazikopeshi. Dawa zangu mie zinatoa majibu papo kwa papo. Dawa hii hapa unayoiona hii. Hivi vijiti kama utavitumia vizuri, basi we maisha yako yote unajiona kama vile sio binadamu wa kawaida, kama malaika si malaika hivi. Hii dawa hii kama utaipaka vizuri hii dawa inaondoa mawazo. Dawa hii unaweza ukaisaga ikatoka unga hii, eh bwana, ukaichanganya na mafuta hii, alafu hii ukawa unaipaka ukapaka mwilini, we unakuwa mweusi unaong'aa. Wengine wale si wanataka kuwa weupe, sasa we unakuwa mweusi kama hili geti, lakini geti hili kidogo lina vumbi vumbi, ila we unang'aa. Watu wote watakushangaa kwa sababu sasa hivi watu wote wanatafuta kuwa weusi, wewe weupe watu washauchoka kwa sababu sio weupe wao. Umeona maneno hayo? Halafu dawa hii kama utajipaka vizuri, ukajifukiza kwa udi na mavumba vizuri, ukipita njiani wewe ule upepo hata kama unakuja, si wanasema kuna upepo sio kimbunga, kinakupisha. Dawa hii kama utaichukua ukaya kwenye maji yako ukafanya usafi chumbani kwako, kama siku hiyo kuna joto, basi wewe dawa hii inakuwa mule ndani kama kuna AC ndani kwa baridi. Na ukienda sokoni ukifanya masiara, ukirudi unakuta chumba chako chote kimepakwa rangi safi kabisa. Wanasema rangi ya samawati. Hatari, hii ni dawa hii. Ukikutana na mtu anayekudai hela zake, ukifanya masihara, yeye ndo anayekupa hela tena, hakudai tena, anakupa yeye tena hela zingine, kashasahau kama anakudai. Hii dawa ina mambo mengi bwana, lakini pia kuna dawa hii hapa. Hii bwana, hii katika yale mambo yetu yale, yale mambo ya mahaba.
Kaka, hebu subiri kwanza. Kuna biashara zingine ukifanya, jamii itakuheshimu, jamii itakuelewa, lakini si hizo biashara zako unazofanya utakuja kufungwa.
Nafungwaje bwana na mimi mfanya biashara bwana? Huyu ana wazimu. Yule nini bwana, mimi yule najua yule kama ningeweza kumtolea chuma hiki hapa yule, mi labda pengine kidogo angenielewa yule. Ningefanya hivyo mwenyewe angenikubali. Mfano hapa ningefanya hivi tu, ningetoa hawa wadudu hawa, ningefanya yule naona kama angenielewa fast, angenikubalia mimi ningempa dawa. Mwenyewe angeingia mkenge yule. Tayari lingekuwa bonge la kanyaboya hili. Mimi nachukua hela zangu, huyo napeperuka pepe yu, pepe yu, pepe yu. Shauri yake. Lakini sio vibaya hivyo, sio mbaya kabisa. Wanasema biashara sio lazima wateja wote kukubali. Wateja wengine ndio hivyo wanatoa nje. Lakini angeingia mkenge yule. Huyu angeiona tena.